Wapendwa waamini na wengine wote, tumsifu Yesu Kristo. Tangu mwaka 1992 Mtakatifu Papa Yohani Paulo wa Pili alifanya Februari 11 kumbukumbu ya mama yetu wa Lourdes, siku ya kuwaombea wagonjwa duniani. Tangu mwanzo hapa kwetu Tanzania tumeamua kuienzi siku hii ya kuombea wagonjwa duniani kwa utoaji damu ili tuweze kuokoa maisha ya wale wanaohitaji kuongezewa damu. Kwa watu wanaokufa hospitalini kwa kukosa damu, ni jukumu letu kuwasaidia hao wanaohitaji damu. Naomba tujitahidi kutoa damu kwa hiari ili tuweze kuokoa maisha ya wagonjwa. Bila damu yako, mhanga wa kukosa damu anaweza kupoteza maisha. Tuonyeshe upendo kwa jirani, tuonyeshe upendo kwa mgonjwa. Tunapofanya hivi, tunafuata mfano wa Kristo mwenyewe aliyewaponya wagonjwa. Kwa kuwasaidia wagonjwa, tunafanya hali yao kuwa na nafuu na kupona kabisa. Februari 11 ni siku ya kuwaombea wagonjwa. Tangu mwaka jana 2024, Kanisa Katoliki hapa Tanzania imeweka kama siku ya kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wagonjwa, hasa wenye shida ya kuongezewa damu. Na mwaka jana tunawashukuru sana. Baada ya hii hamasa mlifaulu kuchangia damu units 10,242. Takwimu hizo tu hazisemi sana, ingawa wataalamu wa afya wanaweza kueleza zaidi, ila katika hali ya kawaida mgonjwa mmoja anaweza kuhitaji units 1 mpaka 2. Na mwaka jana kwa kiasi kilichopatikana wagonjwa zaidi ya 6,000 wangeweza kuokolewa kwa mara moja, na nafikiri waliokolewa. Mwaka huu lengo letu ni kupata mara mbili za zile units za mwaka jana ili tuweze kuokoa maisha ya watu wengi zaidi. Kadiri ya wataalamu wa afya, wewe kutoa damu haikuathiri kiafya, ila kwa kuokoa maisha ya mgonjwa aliyekosa damu utafanya tofauti kubwa kwa mgonjwa, familia yake na jamii. Kauli mbiu ya mwaka huu katika kuhamasishana ili tuweze kutoa damu ni onyesha upendo kwa wagonjwa, changia damu. Onyesha upendo kwa wagonjwa, changia damu. Katika Injili ya Mathayo tunasoma, nilipokuwa mgonjwa ulinijali. Mathayo sura ya 25 mstari wa 36. Kutoa damu ni zaidi ya kumpa mgonjwa pole na kumtembelea. Ni kama unampa mgonjwa sehemu ya maisha yako ili yeye awe na maisha. Mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Mathayo sura ya 22 mstari wa 39. Naomba sana ndugu wapendwa, tujitokeze kwa wingi ili tuweze kuonyesha upendo na kujali kwetu kwa wale wenye shida, yaani ndugu zetu wagonjwa. Ni zoezi litakalochukua muda mfupi ila la muhimu sana kwa wahitaji. Watu wetu wamejipanga vizuri kufanya hili zoezi kwa haraka, kwa kitaalamu, ufanisi na kwa upendo. Unaalikwa kwenye vituo husika na umwalike pia na jirani yako. Asanteni sana. Natanguliza shukrani zangu Kwa kuitikia mwito wa kutoa damu. Mungu awabariki sana, na mama yetu Waludi atuombee. Tumsifu Yesu Kristo.